Zitakuwa bayana siri.
Lakini tambue Muslim Sisters ambao wote mpo hapa na pinki hijabu na jai, maimamu wote mliopo hapa, walimu wa madrasa, majaji na almutasabikun mnaoshindanishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mnaoshindana, waandishi wote wa habari, viongozi waandamizi nyote, niseme tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, mimi si msemaji kwa sababu toka jana tuko katika eneo la kuzungumza, na kama mnavyonisikia hali si shwari sana, lakini kwa kuheshimu kazi za Mungu, Mungu ndiye yubriu al-isqam, anaoponyesha wagonjwa, na Mungu ndio mudhhibul balwa, mwenye kuondosha mitihani yote. Kwa hivyo imani yangu, mtu yoyote mwenye mtihani wa aina yoyote akiketi barabara kwa jambo la Mungu, kama anavyosema msemaji mmoja, idha bulita fathik billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Ukijaribiwa na mtihani wowote, wewe simama na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika ambaye anayeondoa mitihani, matatizo, maradhi ni Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe radhi sana kwanza kwa kuchelewa kutokana na dharura iliyonipata, lakini mimi nilikuwa ndio mtu wa kukupokea katika eneo hili, lakini nilipoona nimeshikwa kidogo, ikabidi shekhe wangu wa wilaya na wengine waweze kukupokea, lakini nikasema sintoacha kujoin na wewe na waumini wenzangu wa mkoa wa Dodoma hapa Masjid Mukaddam katika kukisikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anakizungumza katika suratu Yunus aya nambari 57 kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayuhan nas, eni ninyi watu, qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, kwa hakika yemekujilieni ninyi mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Mawaidha haya ni ukumbusho wa kuamrisha mtende mema na kukukatazeni mabaya. Na mawaidha hapa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho washifaa lima fi sudur, kitabu hicho pia ni chenye kuponyesha watu waliokuwa na ujinga ndani ya nyoyo zao, ujinga hutoweka, wakaingia katika nurul ilmi, nuru ya elimu au mwanga wa elimu, na ile jahal ikaondoka. Lakini pia ni kitabu chenye kuondosha watu katika mitihani, wa shifaan lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmu'minin, na ni mwongozo kitabu hicho na ni rehma pia kwa waumini. Kwa kukoti na kusimama katika aya hii, niliona ni vyema au na wenzangu wote tukaona ni vyema tuache shughuli zetu tuje tukusanyike kwa ajili ya kusomwa na kusikiliza kitabu maandiko matakatifu ya Qur'an. Ndugu zangu mliohudhuria, mgeni rasmi tuliokuwa naye si mgeni eneo hili, na kumbukumbu kama leo sio kukanyaga mara ya pili, sidhani Alikuwa ni DC wetu wa wilaya hii hii ya Dodoma, na walillahi alhamdu, mgeni rasmi huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia hekima, busara, upole, lakini ni mtu hadharau au kumtweza mtu au kutweza jambo lolote. Kwa kumfahamu kwangu, katika viongozi ambao wanafikika kwa wepesi, mimi nakiri Mheshimiwa Patrobas Katambi ni mtu ambaye anafikika kwa wepesi, na ukiwa una kero yako au jambo lako lolote, yeye 24 hours anaweza akaongea na wewe na akaiondoa kero yako. Bwana huyu kama alivyosema Mheshimiwa Sharifu, alipoambiwa waziri wa ulinzi akajua dude kubwa, lakini kutamaki ni kijana mdogo. Lakini ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, humpandisha amtakaye na humshusha pia vile vile Mwenyezi Mungu amtakaye. Mheshimiwa Patrobas Katambi, sisemi kwa kuwa yupo, ila mimi ni shahidi. Uongozi kwake si utukufu. Uongozi kwake yeye ni utumishi kwetu. Kwake ni kama wasemavyo Waarabu, sayyidu qaumin khadimuhum, mtukufu wa watu ni mtumishi wao. Lakini kuna viongozi ambao wao wakiwa wapo katika mamlaka wao ni watakatifu, hawezi akaongea na mtu wa chini, hawezi. Maisha anayoishi ndiyo maisha yanatakiwa kwa kiongozi yeyote. Hadhira hii hakusubiri simu ya shekhe wa mkoa wala nani. Mimi ninafuatilia vipi mheshimiwa amewasiliana naye, amesema tayari na ametoa go ahead kwamba atahudhuria. Hakusubiri sijui simu itoke wapi sijui wapi. Walillahi alhamdu, leo Mwenyezi Mungu kamwafikisha, tupo naye mahala hapa. Na mimi niungane na Sharifu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, endelea na utaratibu huo huo wa kuwa mnyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ni sifa ya manabii, ni sifa ya manabii. Msije mkageuza maneno huko mkasema hatimaye Mheshimiwa Waziri ameitwa kuwa ni nabii. Ni sifa ya manabii. Viongozi, ukiwa kiongozi yoyote mnyenyekevu, msikivu, mwenye hekima na busara, na uongozi kwako si utukufu. Na zaidi anawapenda sana viongozi wa dini na anawasikiza sana viongozi wa dini. Hii ni dalili kwamba nyumba alolelewa ni nyumba ilokamilika kikweli kweli. Hivyo Mheshimiwa Waziri, hili ulilolifanya ni kazi ya Mungu, na yoyote anayefanya kazi ya Mungu, Mungu naye anafanya kazi yake. Kwa hiyo hapo ulipofika ni huo unyenyekevu wako, na mpaka hapa nisile wala kutumia muda wako sana, ni kuombe kwa heshima kubwa na taadhima. Sasa hadhara hii ni ya kwako, na sote jamani tukae kwa kutulia kwa ajili ya kumsikiliza mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Patrobas Katambi. Fatafadhal mashkuran wa maajura. Karibu sana mheshimiwa.